Wakenya sasa wadai kurejeshwa kwa pesa zao baada ya ushuru wa nyumba kuamuliwa kuwa kinyume na katiba na mahakama ya juu. Mnamo Jumanne tarehe 28 mwezi huu wa Novemba, mahakama kuu ikiongozwa na majaji David Majanja na Lawrence Mugambi iliamua kuwa ushuru wa nyumba hauna mfumo wowote wa kisheria na hivyo ni marufuku kutekelezwa. Hii ilifuatia ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah na chama cha muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na habari za kuaminika, mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA ilikusanya takriban bilioni 7 mnamo Agosti mwaka huu na bilioni 3 katika mwezi wa Septemba. Uamuzi huu umekuwa afueni kwa Wakenya wengi, huku wengi wao wakidai kuwa serikali imefyonza mifuko yao vya kutosha. Nikiripotia SOBERA Media kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Gideon Sobera.